Amilcar Cabral aliongoza mapambano dhidi ya ukoloni wa Wareno katika kukomesha udikteta wao kwa watu wa Guinea Bissau na katika visiwa vya Cape Verde. Jukumu lake kubwa ambalo lilifanya ilikuwa ni kuunganisha mamilioni ya watu wa Guinea na Cape Verde kupata uhuru baada ya uvamizi wa ukoloni wa Kireno, na matokeo yake nchi nyingine za Afrika zilizokuwa chini ya makoloni ya Kireno kuzipa mwamko katika kupambana ili kudai uhuru wao. Makoloni ya Ureno barani Afrika ni Angola, Msumbiji, Guinea Bissau, visiwa vya Cape Verde, pwani ya Mauritania, Senegal, Sao Tome na Principe na visiwa katika ghuba ya Guinea. Guinea Bissau ni sehemu ndogo kati ya Guinea Conakry na Senegal katika Afrika Magharibi.
Amilcar Cabral ni nani? Tafadhali kaa chini nikusimulie. Niko na Dr. Kangalawe. Dr. Kangalawe, nifurahi kukuona.
Naam, asante sana.
Dokta, moja kwa moja twende tumwangalie Amilcar Cabral. Amilcar Cabral alikuwa ni nani hasa?
Amilcar Cabral alikuwa ni mpigania uhuru kutoka visiwa vya Guinea Bissau ya leo na visiwa vya Cape Verde ambalo lilikuwa ni koloni la Wareno. Na unajua Wareno walivyokuwa na vurugu aina ya utawala wao. Yeye alizaliwa mwaka 1924 na akauawa mwaka 1973 kabla ya nchi yake kupata uhuru mwaka 1975. Kwa hiyo ilikuwa kama imebaki miezi kadhaa tu ndio wapate uhuru wao, akauawa. Kuuawa kwake kuna mjadala mrefu, lakini wengine wanasema ni baadhi ya wapigania uhuru wenzake ambao walikuwa hawapendi namna anavyokuwa maarufu zaidi.
Cabral alijulikana kwa hotuba zake zilizochanganya na kufuata siasa za mlengo wa kushoto, mawazo ya Kimarxism na ufahamu wa kina wa muktadha wa Kiafrika. Na hii ni pindi ambapo alipokutana na Fidel Castro aliyekuwa rais wa Cuba. Fidel alipokuwa rais wa Cuba aliapa kuzisaidia nchi za Afrika ili ziweze kupata uhuru wake, na Amilcar akavutiwa na itikadi za Fidel na hii ikamfanya aonekane kuwa ni mwiba kwa wakoloni.
Sawa. Tumemwona Amilcar Cabral, tumemsoma na tumemwelewa. Alikuwa kwenye siasa za Marxism. Ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akaamua kwenda na hizo itikadi?
Amilcar Cabral alipenda siasa za mlengo wa kushoto, mlengo wa kikomunisti au kimarxism kwa sababu ya aina ya ukoloni wa Wareno. Wareno ukoloni wao ilikuwa ni kwamba wananyonya karibu kila kitu, halafu hawaendelezi wenyeji. Kwa hiyo ndizo kilichompa hasira, lakini kikubwa kingine alipata ushawishi wa Fidel Castro. Fidel Castro wa Cuba amempa mafunzo, na hata Kwame Nkrumah alikuwa anapenda viongozi hao wakubwa waliomtangulia. Anavyoona Cuba ilivyofanya mapinduzi yake mwaka 62, kwa hiyo naye ilimshawishi sana kutumia mbinu zile walizotumia. Imefanana na nchi jirani ya Msumbiji, sawa na Msumbiji ilivyotaka kujiondoa, ni sawa na kina Agostinho Neto, na yeye alikuwa katika msimamo huo huo, kwa sababu kwa Wareno bila kutumia mbinu kubwa za kijeshi isingewezekana. Lakini ambacho ni kikubwa zaidi yeye, ambacho ni lazima nikiseme, yeye alikuwa ni msomi sana. Ni tofauti na hawa wapigania uhuru wa nchi za Ureno wa Angola na Msumbiji. Alikuwa ni injinia wa kilimo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu amesomeshwa Ureno huko. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa katika makoloni ya Wareno, unaweza ukasema ndio aliyekuwa na elimu kubwa sana. Kwa hiyo alikuwa na uelewa mpana wananchi wanataka kitu gani, na ndiyo sasa siri ya kuanza kuchukiwa na Wareno wenyewe, una aina ya mrengo wake wa huu wa Kimarxisti, huu wa kuelekea upande wa Cuba, ilimpa shida kidogo. Kwa hiyo ndio maana ukuta hata Wengine wakataka kumuua. Shida ilikuwa ni hiyo, kwa sababu angekuja kuwa rais kama yeye angewahangaisha. Hiyo inaitwa neocolonialism, koloni mamboleo haungestawi katika visiwa vile.
Esta conferencia aquí en Cuba,
Huu ni mkutano hapa Cuba, eneo huru la Amerika, nchi ya kwanza ya ujamaa ya ulimwengu wa Magharibi.
territorio libre de América,
Kwa kweli ni ahadi kubwa, pumzi kubwa ya matumaini kwa wale wote wanaopigana na ubeberu.
occidental, una grande promesa, una grande esperanza para todos los pueblos que luchan contra el imperialismo.
Amilcar Cabral alizaliwa huko Guinea-Bissau katika mji wa Bafara mwezi Septemba mwaka 1924. Kwa upande wa kaskazini imepakana na Senegal na kwa upande wa kusini imepakana na nchi ya Guinea. Wazazi wa Cabral walikuwa ni wazaliwa wa Cape Verde, baba yake akiitwa Juvenal Antonio Lopes da Costa Cabral na mama yake akiitwa Eva Pinhel Evora. Visiwa vya Cape Verde viko umbali wa maili 400 kutoka Senegal na maili 900 kaskazini magharibi kutokea Guinea-Bissau. Na hii ni nyumba ambayo baba yake Cabral alijenga, na katika nyumba hii Cabral alikaa kwa muda mchache na kuondoka na baba yake kutoka Guinea-Bissau kipindi akiwa na umri wa miaka 9 na kwenda Cape Verde. Huwa wanasema ukitaka kujua utamu wa ngoma uingie ucheze. Hii ilikuwa kwa Amilcar pindi alipokwenda kusoma, na ikumbukwe elimu ambayo aliipata ilikuwa chini ya Wareno. Alijifunza mengi, aliona elimu, utamaduni na ustaarabu, yani civilization, vilidharau Uafrika, na hii ikamchukiza Amilcar. Cabral alikuwa mpigania haki za Afrika, alikuwa pia mtaalamu wa kilimo na mtunga mashairi. Hakuwa akikubali kuigiza mitindo ya kigeni. Aliamini kuwa mapambano ya ukombozi hayakuwa tu ya kisiasa, bali pia ya kiutamaduni yanayotetea kurejea kwa maadili na mila za Kiafrika.
Yaani ukimwangalia Amilcar Cabral, kitu ambacho alikuwa hakipendi sana ni jinsi alivyokuwa anaona hao wenzetu walivyokuwa wana dharau kuanzia kwenye elimu, culture, tamaduni na mambo mengine.
Utamaduni.
Hakupenda hiyo. Hii nayo unaichukuliaje?
Kwa makoloni ya Ureno ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Labda nirudi nyuma kihistoria. Ureno ilipotawaliwa na yule dikteta Salazar, makoloni ilikuwa ni wanavichukulia kama ni visiwa vya nje. Kwa hiyo huko ilikuwa ni sehemu ya kupora uchumi, kupora mali za makoloni, Msumbiji, Cape Verde ambako alikuwepo Amilcar Cabral, Angola. Swala la kuendeleza kielimu halikuwepo kabisa kabisa, na ilikuwa mpango ni kufuta utamaduni wa makabila yaliyopo maeneo hayo. Kama mmeona kwenye miongoni mwa picha za Amilcar Cabral, amepigwa picha akiwa amevaa kofia ya kitamaduni. Kwa nini anavaa ile kofia ya kitamaduni?
Yeah. Mm.
Ni kurudisha hadhi ya Mwafrika, kwa sababu Wareno vyote ambavyo ni vya Kiafrika ilitakiwa vifutwe. Kwa hiyo ndio maana ukuta mahali ni mtu msomi anavaa suti, lakini mahala fulani amependa picha yake, wapo na Fidel Castro amevaa kofia ile ili kunyanyua utamaduni wa Mwafrika. Na sisi nadhani ni somo fulani kwamba baadhi ya vitu fulani tunavyodharau vya makabila yetu tuvinyanyue vipate nguvu na viweze kuuzika. Kwa hiyo Amilcar Cabral alikuwa ni mtu ambaye angetamani kunyanyua utamaduni wa Mwafrika. Na si hivyo tu, hata kwenye kilimo kama nilivyosema, alikuwa ni injinia wa kilimo, agronomist, mtaalamu wa ardhi. Kwa hiyo na huko alijaribu kuanzisha vikundi wakulima wa vijijini, kuwasaidia, kuwapa mbegu nzuri na kuwaweka kwenye vikundi ili wasinyonywe na serikali ya Ureno. Kwa hiyo unakuta ni mtu aliye utamaduni alitaka kuunyanyua kiuchumi zaidi, kiuchumi na maduka vile vile alipenda vitu vile vile vya kienyeji vya Afrika wanavyoviuza kwa sababu havinakosa soko kwa masoko ya hawa koloni Wareno. Alianzisha maduka angalau wao wenyewe waweze kubadilishana hata bidhaa kwa bidhaa zile za Waafrika. Kwa hiyo alikuwa na moyo mzuri wa kunyanyua utamaduni wa Mwafrika.
Ufike mbele sawa na ule wa wakoloni. Kwa hiyo alipenda sana utamaduni wa Afrika kwa alama ambayo naiona kwenye kofia yake ile.
Okay. Okay. Yeah, ni kweli, ni kweli mara nyingi amekuwa akivaa kofia.
Huwa wanasema tembea uone. Hii ni baada ya vita vya pili vya dunia. Waafrika walipokwenda kushiriki vita hivi katika nchi mbalimbali huko duniani, waligundua mengi mazuri, na waliporudi nyumbani wakataka kuwa na amani. Vile vile kwa upande wa Cabral, alipokwenda kusoma Ureno Lisbon, alipata mwamko wa kuona jinsi wenzetu walivyokuwa wakiishi kwa amani katika nchi zao. Na aliporudi Cape Verde na Guinea Bissau, akataka mabadiliko ya kuondoa unyonyaji na ukandamizaji wa kikoloni.
Hebu tuangalie, twende sasa kwenye mapambano ya yeye kuhakikisha Cape Verde, visiwa vya Cape Verde pamoja na Guinea Bissau inapata uhuru.
Guinea Bissau.
Ni kitu gani ambacho kilimpelekea kuanza mpaka kutamani nchi zote mbili hizi kupata uhuru na akahakikisha amezisimamia mpaka kufikia yale malengo? Hebu tuambie hapo. Ndio.
Mahali popote ambacho kilisababisha kuanza kutambua kwamba kuna haja ya uhuru kote barani Afrika, utakuta kuna watu fulani ambao walitembea kidogo wakaona wenzao wanafanya nini.
Sasa.
Tunapofundisha vijana wetu hapa tunakuta tunasema vita ya pili ya dunia ilichangia. Sasa Amilcar Cabral yeye alikuwa amesoma na Wareno walijua huyu hatarudi. Kwa hiyo amesoma Lisbon, amesoma vizuri mpaka akawa injinia wa kilimo. Ameona nchi za wenzetu zilivyokuwa zimestaarabika, akawa analinganisha, mbona nyumbani sasa wanakandamizwa, wenzetu wana ustaarabu namna hii. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni cha kwanza kwamba wao hata hawabaguani kule kwao, lakini wakija huku Mwafrika anabaguliwa sana na hawapewi elimu nzuri, hawapewi bei nzuri, hawanunui bei nzuri mazao yao. Wakulima hawafundishwi kilimo, na ndicho kilichomuumiza sana. Ndio maana nasema ni somo kubwa, kwa sababu yeye alitamani Mwafrika kile anachouza, anachonunua, anachouza kinunuliwe kwa bei sawa na ile anacholima mzungu. Sasa alikuta hawafundishwi kulima kwenye kitaalamu, hakuna pembejeo, hakuna vifaa vyenyewe vya kulimia, halafu na mauzo yale yanauzwa kwa bei ya chini sana. Kwa hiyo hivi vilikuwa vinamuumiza kwamba kwa nini Mwafrika na anadunishwa sana, halafu wao huku kwenye Ureno wana maisha mazuri sana. Lakini alianza kuona baadhi ya nchi zikipata uhuru mapema, Ghana mwaka 1957, lakini kuna watu ambao walikuwa nawaambia kabisa kwamba tutakusaidia vile vile kama Cuba, kwamba mnaonewa.
Yeah.
Kwa hiyo kusoma kwake yeye mwenyewe, halafu ameona mifano ya majirani kwamba mambo yanaweza yakafanyika na sisi tukawa huru.
Amilcar Cabral ilimlazimu kuanza mapambano ya vita dhidi ya Wareno kwa njia ya vita, na hapa aliungwa mkono na watu wa Guinea Bissau na Cape Verde, na pia wanawake hawakuachwa nyuma, walikuwa katika mstari wa mbele katika kumuunga mkono Amilcar Cabral. Mapambano haya yaliwafanya Wareno kuchoka na kuanza kulegeza kamba taratibu.
Tumeona ni mambo gani ambayo hasa yalichangia mpaka yeye sasa kuanza kuingia kwenye vita mpaka kuhakikisha hizi nchi yes, zinafika pale, ingawa
Zinapata uhuru. Hakufanya.
hakufanikiwa,
Walimuua njiani.
lakini alipambana sana.
Alipambana.
Yes, ni kitu gani hasa kilimsukuma mpaka kuanzisha hivyo vita dhidi ya hawa wenzetu mpaka kuhakikisha kuwatoa?
Ndio.
Na ukiona kweli mapambano haya yalileta nini, yalileta matunda mpaka wenyewe wakawa wanachoka na vitu kama hivyo.
Yalileta.
Hebu tuambie dokta. Ndio.
Pale mwishoni mwishoni, unajua mwaka 1973 Ureno yalitokea mapinduzi nyumbani kwenyewe, yule dikteta Salazar akatoka. Kwa hiyo mizizi ya ukoloni ilianza kuanguka kote. Ndio maana utakuta karibu nchi zote zimepata uhuru mwaka 75. Angola mwaka 75, Msumbiji mwaka 75 na visiwa vya Cape Verde. Sababu
Tena ni zile nchi ambazo zilikuwa zimetawaliwa na Wareno sana.
Zote tatu.
Zote tatu ni Guinea Bissau na Cape Verde, Angola na Msumbiji. Zote zimepata uhuru mwaka 75 kwa sababu Salazar alianguka mwaka 74. Alipoanguka huyu dikteta, waliofuatia hawakutamani mambo ya ukoloni. Kwa hiyo unakuta zilipata uhuru, lakini shida waliopitia kote, uduni wa elimu ndio uliokuwa unawaudhi wengi. Kwa uduni wa elimu kwenye makoloni ya Wareno ilikuwa ni shida kubwa sana, na unyonyaji wa Wareno. Wareno walileta walowezi ambao walichukua ardhi kubwa sana. Hizo ardhi walikuwa wanatumikisha Waafrika na wala hawakuwalipa hata waliochukua ardhi. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana, utazifuatia hata vita za kijamii za wenyeji kwa sababu hawakuandaliwa hata uhuru. Hasa elimu, ukiacha hawajasoma basi unakuta kunakuwa na shida sana. Utakuta hayo Angola, hata Cape Verde yenyewe ilipata shida, lakini mdogo wake najua ndo aliyefuatia kuwa rais ya mdogo wake, lakini alikuwa ni kiongozi mzuri, mambo yalienda vizuri.
Yeah, mdogo wake. Ndio.
Ujio wa Amilcar hapa Tanzania, lengo lake kubwa lilikuwa ni kuja kujifunza ukombozi wa bara la Afrika, kuonana na Mwalimu Nyerere, kupata baraka zake ili akirudi kwao aweze kuendeleza mapambano dhidi ya Wareno.
Hebu tuangalie ujio wa Amilcar Cabral hapa Tanzania. Hebu tuambie ujio wake ni nini hasa kilimpelekea mpaka kuja na kuonana na Mwalimu? Yeah.
Amilcar Cabral, labda niseme jambo moja ambalo chuo chetu cha Dar es Salaam mwaka 73 na tunaonyesha hata kwenye makumbusho yetu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam sasa, alitembelea hapa mwaka ule, lakini hata alivyouawa chuo kikuu cha Dar es Salaam kilifanya maandamano makubwa sana hapa kwenye jengo letu la Nkrumah. Lakini kutembelea Dar es Salaam ilikuwa kwa lengo moja kuu, kujifunza ukombozi wa bara la Afrika, kujifunza kutoka kwa Nyerere.
Sawa sawa.
Kujifunza kutoka kwa Nyerere kwa sababu Nyerere ndio aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi bara la Afrika tangu mwaka 1963. Kwa hiyo ilikuja kwanza kuonana na vikosi mbalimbali vya wapigania uhuru waliokuwa wamepiga kambi hapa Tanzania na kuona wanajifunza nini kuzikomboa nchi zao.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuja kwa mwalimu ambaye ni mwalimu wa ukombozi katika bara la Afrika.
Yeah. Ni kweli.
Sio mwalimu ule mwalimu wa darasani tu, lakini mwalimu na aliyehifadhi wapigania uhuru wengi. Akina Mnangagwa
Yes, akina Mnangagwa.
alikuwa Bagamoyo, hata alipokuja hapa alitoa msaada kule Bagamoyo.
Yeah. Ndio.
Wengi sana. Kwa bahati nzuri hata rais wa Urusi alishakuwa hapa kwa ajili ya kutrain hao wapigania uhuru.
Yeah.
Kwa hiyo yes, alishakuwepo hapa.
Vladimir Putin. Wow.
Lakini watu hawasemi sana. Kwa hiyo alikuja hapa kwa kama kituo cha mafunzo katika bara la Afrika, kituo cha kujifunza kukomboa. Kwa hiyo aliporudi najua alikuwa na mbinu tofauti za kujifunza na kutoka kwanza wa Zimbabwe walikuwa hapa kina Mugabe, hata kina Samora Machel wenyewe walikuwa hapa, wametuachia chuo cha diplomasia hapa.
Ndio. Yeah.
Unaweza kujiuliza ni kwa nini Amilcar Cabral alizaliwa Guinea Bissau na kupambania uhuru wa Guinea Bissau na hapo hapo kupambania uhuru wa Cape Verde walikotokea wazazi wake. Guinea Bissau ilitaka uhuru wake usiache nyuma Cape Verde, hivyo Cabral alianzisha vuguvugu la pamoja ili nchi hizo zipate uhuru pamoja. Chama cha PAIGC ambacho kiliundwa na Amilcar na wapigania uhuru wengine wa Guinea Bissau na Cape Verde ili kiweze kukomboa nchi hizi, lakini Wareno hawakulitaka hilo.
Hebu tuende kwenye hichi chama cha Amilcar Cabral cha PAIGC.
See.
Hichi chama kuanzishwa kwake, kwa sababu inavyosemekana hapo awali kilianza kama chama cha michezo na baadaye kwenda kwenye chama cha siasa. Hebu tuambie hapo ilikuwaje? Mpe historia kidogo ya hicho chama mpaka kufikia hiyo stage. Yeah.
Chama cha ukombozi cha Guinea Bissau na visiwa vya Cape Verde kilianza kwa asili kama vijana wanaweza kukutana na kuanza kucheza mpira ili wasishtukiwe na wakoloni wa Kireno. Kwa hiyo PAIGC kilianza kama vijana wanakutana wanacheza mpira, lakini ndani ya kucheza mipira na michezo mingine wakawa wanajadili mambo ya siasa. Ni vitu ambavyo vilianza katika Afrika maeneo mengi, ni kuogopa mkono mrefu wa serikali.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama kujificha, kwa sababu Wareno hawakutaka chama chochote cha Waafrika kiundwe. Kusajili chama cha siasa kwenye visiwa vile, na kama ilivyo kwenye makoloni yote, ilikuwa ni ngumu sana. Hata TANU yetu hapa ilianza kama vyama vya osha magari, chama cha nini, ili kuficha mkono mrefu wa serikali. Lakini baadaye wakaona wana wanachama wengi, kwa vile wanachama wameongezeka, wakalazimisha kiwe chama cha siasa, lakini chenyewe kwa siri kama movement, sio kama chama moja kwa moja, ni kama vuguvugu la kisiasa. Maanake vuguvugu watu wanaandamana hapa na pale, hata kama hamjasajili mnalazimisha maandamano. Ndio PAC ilivyokuwa imeanza.
Lakini tukirejea nyuma hapo, ni tuke nje ya hii topic ya Amílcar Cabral.
Eh, eh,
Hii miaka kuanzia miaka ya 64, kuanzia 64 mpaka 66 yalitokea mapinduzi mengi sana.
mm, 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 mm,
Nirudi hapo.
mm, mm.
Hii ilikuwaje dokta hii?
Hiyo yote ni kitu kinaitwa ukoloni mamboleo. Vita baridi ilikuwa ni tangu Fidel Castro aingie madarakani, aliapa kwamba atasaidia Afrika na Che Guevara, wote wametembea Afrika kutaka kuja kusaidia kujikomboa chini ya mikono ya ukoloni mamboleo.
Yeah, Che Guevara, yeah.
Nchi miongoni ya makoloni ya Ureno, Angola, ndio mahala ambapo ilipiganwa vita ya moja kwa moja ya vita baridi. Cuba ilikuwa pale inapambana na majeshi ya Marekani ambayo hayakuonekana, ile ilionekana South Africa, majeshi ya kibaguzi Afrika Kusini. Kwa hiyo ni muda ambao unakuta ilikuwa ni muda wa kupambana na ukomunisti na usocialist na ujamaa wa Urusi na China.
Yeah.
Kwa hiyo viongozi hawa wangeongezeka, manake Fidel Castro angepata wafuasi wengi, Afrika isingetawaliwa.
Visiwa vya Cape Verde vilikuwa na walowezi wengi wa Kireno na ilikuwa eneo lake muhimu na ikazuia vuguvugu la PAIGC lisienee Cape Verde, na matokeo yake Guinea Bissau ilijitangazia uhuru wake mwaka 1973 na kupewa uhuru rasmi Septemba mwaka 1974, na huku Cape Verde ikapata uhuru wake Julai mwaka 1975. Lakini mpango mkakati uliokuwa umewekwa na chama cha PAIGC ilikuwa ni baada ya uhuru wa nchi hizi ziungane. Zilianza mchakato wa kuandaa katiba ili kuungana, lakini kabla ya kufikia malengo, ghafla mapinduzi yaliibuka Guinea Bissau na mpango wa kuungana ukawa umekufa. Na hadi kufikia mwaka 1980 Luis Cabral, ndugu yake na Amílcar, aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na João Bernardo Vieira, na ikapelekea ile ndoto ya kuungana kati ya Cape Verde na Guinea Bissau ikazikwa hapa. Amílcar Cabral alipambana sana na kuhakikisha nchi hizi zinapata uhuru, ingawa hakufikia malengo yake, kwani aliuawa miezi michache kabla ya uhuru na ukurasa wake ukawa umefungwa hapa. Lakini bado Amílcar anaishi kwenye hotuba zake na mambo mengine mengi, na alama yake kamwe haitofutika.
Unaweza ukajifunza na ukaona ni jinsi gani waasisi wetu ambao wamepigania uhuru wa bara hili la Afrika walivyojitoa kwa moyo mmoja na kwa moyo ambao si kawaida, naweza kusema hivyo. Ukimwangalia Amílcar Cabral ameacha alama kubwa na katika elimu, katika kilimo, katika maendeleo ya kijamii. Basi ni vizuri mimi na wewe tukahakikisha kile ambacho amekiacha basi tukiendeleze. Nadhani umejifunza mengi kuhusiana na Amílcar Cabral. Ni jukumu lako na la kwangu mimi kuwa wazalendo kwenye nchi yetu. Hadi wakati mwingine tena, jina langu ni Alice Shayo.